Maji. Karibu kwenye kipindi cha Meza ya Ufahamu, na leo tutajifunza somo linaloitwa majira na nyakati. Somo letu la majira na nyakati tutasoma ile Mwanzo 1:14. Neno nitasoma kama ilivyofunuliwa. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira. Maana hili somo linahusu majira na nyakati. Mungu alifanya kila kitu kwa majira. Aliumba siku ya kwanza kwa majira yake, siku ya pili kwa majira, siku ya tatu kwa majira, siku ya nne kwa majira. Amina, amina. Tunaelewana vizuri? Kwa majira. Ina maana kila kitu Mungu anakifanya kwa majira yake. Ndio maana neno la Mungu inasema kuna majira ya kubarikiwa. Ina maana kila kitu kina majira yake. Hii majira ilikuwepo kabla ya anguko la Adamu. Amina. Kabla ya anguko la Adamu, hii majira ilikuwepo na ilikuwa inafanya kazi na Mungu, ilikuwa inafanya kazi na Adamu. Hii majira ilikuwepo kabla ya anguko la Shetani. Hii majira ilikuweko. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema, ndugu mtazamaji, ya kwamba kila kitu kina majira yake. Ina maana hapa point inayofuata, kama kila kitu kina majira yake, kuna majira yako ya kuolewa, kuna majira yako ya kuoa, kuna majira yako ya biashara, kuna majira yako ya kuinuliwa na kubarikiwa. Amina, amina. Lakini usilazimishe kubarikiwa pasipo majira yako. Subiria majira yako. Ikifika ya kuinuliwa utainuliwa. Majira yako ikifika ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, hakuna hata mmoja anayeweza kuzuia. Iwe ni mchawi, iwe ni mganga, yaani wachinje kuku, wamwage nini, kama majira yako ikifika, hiyo imeshafika. Yaani kama ni muhuri umeshagongwa. Amina, amina. Hakuna atakayezuia, hata kama wajipange dunia nzima. Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote. Maana Mungu anakupenda na kuwazia mawazo yaliyo mema. Sasa majira yako ya kubarikiwa ikifika, ya kuolewa, ya kuinuliwa, kununua gari, kujenga nyumba nzuri, kila kitu kina majira yake. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji unayenitazama na unayenisikiliza, baada tu ya anguko la Adamu, kila kitu kiliharibika. Majira ilibadilishwa. Badala ya kutawala kwenye majira ya Mungu, tukajikuta tunaingia kwenye majira ambazo sio majira za Mungu. Ndio maana sasa ukitaka kuomba kitu hakifanikiwi kwa sababu ya majira. Unaomba gari, Mungu hakupi kwa sababu unaomba sio majira ya Mungu. Ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ni lazima ujue majira ya Mungu. Inasema majira ya Mungu iko hivi. Lakini sasa sisi tunachotaka mpaka tunakufuru, tunaingia kwenye sehemu ambazo tunamkufuru mpaka Mungu, tunamlaumu mpaka Mungu. Ni kwa sababu tunaomba majira ambayo sio ya Mungu, ndio maana hatujibiwi. Amina, amina. Usipojibiwa kinachofuata ni nini? Ni malalamiko, ni kuhuzunika, kuvunjika moyo. Yaani mpaka inafika sehemu unamkufuru kabisa na Mungu, kwa sababu naomba sio majira ya Mungu. Kwa sababu majira ya Mungu ilibadilishwa na shetani, na shetani baada tu ya anguko, shetani asingeweza kutawala kwenye majira ya Mungu. Ndio maana sasa akatengeneza na yeye majira yake. Ndio maana tukajikuta tuko kwenye Jumatatu, tuko kwenye Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Amina, amina. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha neno, anzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, unaweza kukutana Jumatatu kweli? Unaweza kukutana Jumapili? Hamna. Hizo siku zilitoka wapi sasa kama Mungu hajaziumba? Tukisoma kitabu tunakutana siku ya kwanza Mungu alifanya kazi yake, siku ya pili mpaka siku ya sita, ya saba akastarehe. Hizo siku za Jumapili, Jumatatu zinatoka wapi? Ina maana hapo shetani aliingiza hizo siku ili kutuibia sisi.
Amina, amina. Lakini ukija ndani ya hii madhabahu ya Eliya, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ukiingia kwenye madhabahu ya Eliya utafunuliwa vitu ambavyo hujawahi kuviona. Amina. Mpaka watu watakuwa wanakuuliza umesoma chuo gani? Hakuna chuo ulichokisoma, ni madhabahu ya Eliya inayofunua vitu vya ajabu. Amina, amina. Sasa ndugu mtazamaji, iko hivi. Ukitaka kuomba, soma kitabu cha neno ulichonacho ambao wanasema ni Biblia. Soma hii Biblia. Soma majira ya Mungu, soma siku za Mungu. Amina, amina. Sasa inafika sehemu mpaka tunajiona sisi ni wajanja. Tena ukisema kwa watu huu ni mwezi Oktoba, ndo unaonekana sasa wewe ndo unajua sana. Kumbe ufahamu, yani kumbe ujanja ni kujua siku za Mungu, ujanja ni kujua kweli ya Mungu. Sio kusoma kwamba Februari sijui Oktoba sijui Novemba. Hapo tulipigwa. Amina, amina. Tulipigwa na adui ili kuingiza majira zake na kutuibia sisi watoto wa Mungu. Amina, amina. Sasa tulivyoibiwa ndio tukaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Amina, amina. Sasa ukitaka utajiri, ukitaka baraka, na utajiri sio kwamba tu ni magari au majumba. Hata afya ni utajiri. Afya nzuri, afya ambayo haina magonjwa magonjwa. Unaweza ukawa na gari, majumba, lakini sasa kila siku wewe ni wa hospitali. Sasa hizo gari na majumba unazifaidi nini? Baada tu ya anguko, shetani cha kwanza alichokifanya akageuza majira, akapindua sasa. Akapindua na yeye uumbaji wa Mungu ili akae juu. Amina, amina. Ili akae juu, aonekane yeye awe, yani akachukua nafasi ya Adamu. Akaanzia Mungu hapo, akaanza Mungu, akaja shetani. Kutoka shetani ukaja uumbaji. Adamu akachukua nafasi ya shetani ya chini. Ina maana shetani akawa juu ya mamlaka zote, mpaka Adamu, mpaka uumbaji wote shetani akamiliki. Amina, amina. Sasa ukitaka kuomba, ndio maana tumesema hivi, somo letu ni majira na nyakati. Ukitaka kuomba chochote kwenye majira ya shetani, kwenye ile majira ambayo ilipinduliwa, na we unamtafuta Mungu kabisa kwa moyo, kwa upendo, lakini kumbe uko kwenye majira sio ya Mungu. Utajikuta unaingia kwenye kituo cha kulalamika, unaingia kituo cha, yani mpaka unakufuru, unamlaumu Mungu, unamlaani Mungu. Mungu, mimi mbona hunioni? Mungu, mbona mimi kila siku nakuomba? Kumbe Mungu hicho kituo cha kulalamika, Mungu hayuko. Amina. Na vitu vingi viliibiwa pale pale tu kwa Adamu. Kwanza ile hali ya kujitetea Adamu kwamba Mungu amemkuta ameshafanya uovu kwenye bustani. Mungu anamuuliza Adamu, imekuwaje? Uko wapi? Anasema niko huku. Huko huku unafanyeje? Si huyu mwanamke. Mwanamke imekuwaje? Si huyu nyoka. Pale pale wakajikuta wako kwenye kituo cha nini? Cha kulalamika, yani kituo cha kulalamika. Amina. Wakatoka kwenye kituo cha kufanyeje? Cha kutubu. Wakaingia kwenye kituo cha kujitetea. Kumbe Mungu hakai kwenye kituo cha kujitetea. Mungu hakai kwenye kituo cha kulalamika. Pale alichokuwa anakitaka kwa Adamu ni toba. Saa toba iliondoka pale, wakakaa kwenye kituo cha kulalamika, kituo cha kujitetea. Amina. Wakajikuta wamo kwenye uovu. Amina, amina, ndugu mtazamaji unayenisikiliza. Lakini sasa ukiingia kwenye madhabahu ya Eliya kizazi cha nne, kuna nguvu ya kutoa kwenye majira za uovu, majira za dunia, majira za shida na kukuleta kwenye majira ya mambo mazuri, mahali ambapo Mungu alipaandaa tangu mwanzo, ambapo hata shetani mwenyewe na ujanja wake wote hakujua hiyo siri. Hiyo siri iko ndani ya madhabahu ya Eliya kizazi cha nne. Tutasoma kitabu cha Danieli.
Moto kwenye miguu inakutwa, kwa jina la Yesu.
Danieli 7
Asante Mungu wa Eliya,
mstari wa 25.
kuabudiwa.
Tasoma kama ilivyofunuliwa.
Amina.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimia kubadili majira na sheria. Sijasema mimi, ni neno la Mungu ndo linasema. Shetani, kama nilivyowaambia, shetani alibadili majira. Hata Danieli inatuambia shetani alibadili majira ili apate nguvu ya kuwakamata wanadamu kwenye majira zake. Maana kufanya kazi kwenye, yani nichukulie mfano hivi. Kwa mfano sasa hivi kuna utawala fulani, kuna utawala uliopita na utawala uliopo. Ukaenda kwa utawala uliopita kwenda kuomba msaada, atakwambia mimi huu sio utawala wangu, nenda kwa anayetawala sasa hivi, ndio atakayefanya, ndio atakayekupa mahitaji yako. Amina, amina. Ndio ilivyo sasa, shetani ikabidi atengeneze majira yake ili awakamate wanadamu kwenye majira yake, kwenye utawala wake. Na sisi tulivyozaliwa tukazaliwa humo humo kwenye uovu, tukaingia humo humo, hatukujua. Amina, amina. Kitabu cha neno tunacho tunakisoma, lakini mbona hatuelewi? Lakini mbona hatujui? Kwa hiyo sasa, nini maana ya hili somo? Huwezi kufanikiwa ukiwa kwenye majira za uovu, kwenye majira za shetani. Kama unataka mafanikio, ni lazima uishi kwenye majira na nyakati za Mungu. Amina, shika neno. Ni lazima uishi kwenye majira za Mungu ambazo Mungu alizifanya mwenyewe kwa mkono wake. Amina. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Amina, ndo siku Mungu ambazo aliziumba ili sisi tuziishi. Sasa tunatafuta mafanikio kwenye majira za kwenye siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne. Hizo majira utaingia kwenye kituo cha kulalamika, kwenye kituo cha kumkufuru Mungu. Kumbe na Mungu hicho kituo hakai kwenye kituo cha kulalamika. Yaani Mungu hawezi hata kukusikiliza. Kwa majina yangu naitwa Moyo wa Mungu Matengenezo Elia, mhudumu wa meza ya ufahamu. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Amina, amina.